Ladies and gentlemen, kuna video ambayo nimekutana nayo ya rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta akizungumzia mpango wa uongozi nchini Kenya. And this was long time ago, wakati ambapo bado alikuwa uongozini. Sasa kulingana na video hii ambayo nimekutana nayo, Uhuru Muigai Kenyatta alizungumza kama mtu ambaye tayari alikuwa na blueprint ya from 2022 to 2032. Sasa the reason as to why nataka nikuchezee video hii usikilize kwa makini is because kuna kipindi hapa nyuma Junet alizungumzia baadhi ya macartels kwenye siasa, yani kwenye serikali ya nchini Kenya, kwamba kuna baadhi ya watu ambao ndo wanachagua marais ni wakina nani ama viongozi ni wakina nani. Na akizungumza alizungumza kama mtu ambaye anajua kile ambacho anakisema, lakini pia tukumbuke kwamba wakati huu ni wakati ambapo alikuwa anamshutumu rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta kuwa ni moja kati ya wale watu ambao walichangia Raila Odinga kutokuwa the president of this country. Lakini pia Junet akizungumza alisema kwamba hawa watu ambao wanafanya watu kukuwa marais nchini Kenya wangetaka Raila akuwe president of this country, Raila angekuwa. But kwa mazungumzo yake watu wakadhani anamzungumzia Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Ladies and gentlemen, naomba usikilize video hii kwanza, then we come back.
Kwa hivyo wale ambao wanafikiria ati watakuja kusimama hapa waniambie ni nani nitaandika, ni nani nitafuta, mimi nawaambia kitu kimoja peke yake, ya kwamba wagojee miaka 10 Uhuru amalize kazi yake, alafu wagojee miaka ingine 10 Ruto amalize kazi yake, alafu sasa wakitaka watakuja sasa waunde yao ambayo watakuja kusema ni nani atakuwa ndani, nani atakuwa nje. Hiyo ni yao wakati yao ikifika, lakini for now.
Naam, kwenye video hii sijaribu kusema kwamba Uhuru Muigai Kenyatta alikataa Raila asikuwe rais, lakini kulingana na siasa, kulingana na baadhi ya vitu ambavyo watu wamezungumzia, watu wa ODM wanamblame Uhuru Muigai Kenyatta. Ukirudi nyuma hata kusikiliza statement hiyo, inaonekana ni mtu ambaye tayari alikuwa anajua mpango wa 20 kutoka 2022 mpaka 2032. Sasa swali ambayo niko nayo ni kwamba could it be that Uhuru Muigai Kenyatta yupo kwenye serikali ya nchini Kenya secretly? Labda pengine sisi ndo hatuwezi tukajua kwamba yupo kwenye serikali ama hayupo kwenye serikali, lakini kulingana na vile watu wanaongea au inaonekana ni kama yupo kwenye serikali, lakini hataki watu wajue kwamba yupo kwenye serikali. Unakumbuka vizuri sana before Raila and Ruto kuungana na kutengeneza broad based arrangement, mtu wa kwanza ambaye William Ruto alimtembelea ni Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ndo alimuadvise na kumwambia kwamba aende akaketi chini na Raila Amolo Odinga. Sasa ukifuatilia hivi vitu kwa makini, unaachwa in a dilemma, yani haujui kama ni ukweli huyu rais wa zamani kuna vile yupo na mkono kwenye serikali hii, ama labda pengine hivi tu ni njama ambavyo watu wenye wapo kwenye serikali ya William Ruto ama labda pengine watu ambao wanampinga Ruto watengeneze story ya kumchafulia jina rais wa zamani. Lakini kama William Ruto atashinda uchaguzi wa 2022, kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wataanalyze kwa makini na waangalie, lakini pengine inaweza ikawapa majibu kama ni ukweli whatever Uhuru Muigai Kenyatta said ndo kitu ambacho kimefanyika. Nao kuna watu ambao watajudge from his statement na watasema kwamba huenda kuna ukweli, lakini kama pia hamna ukweli tutajua as time goes by, kwa sababu tunaelewa kwamba rais wa zamani ni mtu ambaye amejificha sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hataki kuzungumzia, not when he spoke about Junet kipindi ambapo Raila alikuwa anazikwa, akasema kwamba wakimchokoza yeye pia itabidi amejibu, yani hato relent kwamba wale wakizungumza anakuwa mnyonge ananyamaza. That was the last time niliona rais wa zamani akijaribu kuzungumzia kile kitu ambacho kinafanyika nchini Kenya, but Ladies and gentlemen, that is not the basis of our conversation of today. Nataka tuzungumzie kitu kikubwa ambacho kimefanyika nchini Kenya siku ya leo. Now, the ongoing grassroots elections ambazo imeleta story kubwa sana. Now, it looks like UDA is proving a point for the second time. Yaani serikali ya William Ruto ina prove kwamba ana uzito, kwamba anaweza kufanya ile kitu ambacho anafanya na anaielewa zaidi. Now, inaonekana kwamba for the second time the United Opposition wanapigwa na serikali ya William Ruto bila msamaha. Kwenye grassroots elections ambazo are ongoing, inaonekana kwamba UDA wamepata ushindi sehemu ambazo watu wengi sana wako wanaamini kwamba watapata ushindi pale. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimesemekana kwamba ushindi huu umepatikana kwa sababu ya violence ambayo imeletwa na goons wa serikali ya William Ruto. Ukiangalia kwa mfano, ukiangalia Kabras, sehemu ambapo watu walikuwa wanafikiria kwamba itakuwa ni vigumu sana William Ruto kupata ushindi, hapo UDA imeshinda na imetokea vita kali sana ambayo ningetamani sana uiangalie kwa makini, then we come back and continue.
Huyu atoke. Nyayo, Nyayo. Toka ndani ushapiga piga. Brian. Brian, Nyayo, tokeni. Mkuje nje. Bwana kujeni. Watoke, watoke, watoke.
Now, ladies and gentlemen, kama umeiangalia hiyo video kwa makini, utakumbuka kile kitu ambacho kilifanyika kule Malava wakati ambapo vita ilitokea kubwa sana, na Seth Panyako alifanya drama nyingi kulia, lakini mwisho wa siku UDA walipata ushindi pale. Siku ya leo ukiangalia video hiyo, kuna sauti ama kuna mtu ambaye anatajwa jina hapo, na inasemekana kwamba vita hii imekuwa organized na Farouk. Unajua watu wamezoea kwamba siasa ambazo zinaenda kule Western, mara nyingi William Ruto anamtumia sana Farouk Kibet. Unajua Farouk Kibet ni moja kati ya watu ambao wananishangaza sana, kwa sababu utakuta hata kwenye campaigns zake, kwenye rally ambazo anafanya anaongea pia Kiluhya. Sasa William Ruto anapata urahisi kumtuma sehemu ile. Sasa vita hii inasemekana kwamba imeletwa na Farouk Kibet, but ladies and gentlemen, before we go deep into this, ningeomba unipe nafasi yako kusikiliza story ya Beatrice, story ambayo mimi ilinigusa kiukweli. It's a touching story. Naomba umsikilize then we come back.
Kwa majina naitwa Beatrice Auma. Mwanzo nashukuru, nawashukuru sana Madini, timu Madini, mmesaidia watu sana na mbarikiwe zaidi. Mungu awabariki. Mimi hapa kuna shida, ningeomba sijui vipi, lakini ningeomba tu kama mnaweza nisaidia hata mimi niwe mmoja wa wale ambao mmesaidia. Nisiwe tu nasikia kwa masikio, lakini mimi sijawahi ona yangu. Sasa mwanzo hawa ni watoto wangu, niko na mapacha hapa, mwingine ndio yule pale, huyu ni mkubwa, pili, watatu na hawa mapacha. Ndio hawa wazima saa hizi, walikuwa wadogo, lakini sasa nashukuru Mungu wamekuwa, ni kwa neema.
Mimi nang'ang'ana tu na hawa watoto, I'm a single parent. Mimi ni mama yao na baba yao. Sina uwezo, sina chochote nachofanya, ni biashara tu. Biashara yenyewe si kubwa, ni ndogo, nauza omena na ni gorogoro tu moja naendea mbili nikibarikiwa. Nikiendea tatu hiyo ni mingi sana kwangu, kwa maana sina pesa. Pesa ninayopata ni ya kufulia tu watu, tembea kwa manyumba za watu nikifua, na hiyo si furaha kwangu kabisa. Ni uchungu kwa maana hawa watoto wakiniitisha chakula, hata mimi ninatamani niweze kuwapa, na si kila siku wanakula. Wakikula leo lunch, supper huenda wakaenda hivyo njaa. Wakikunywa chai ni strong tea na ni bahati. Sukari kwao hawatambui, chochote umewapa wanakula. Lakini naomba tu kama mnaweza nisaidia, nitashukuru Mungu.
Sasa mambo ya shule una
Shule hawatakwenda, ni bahati tu wameanza tu kwenda juzi juzi hapa.
Okay.
Walikuwa wanaenda tu wakifukuzwa, wakirudi, walikuwa wanaendea mtihani. Mostly walikuwa wanaenda wanaketi, wanafanya mtihani, wanarudishwa nyumbani. Wanafanya mtihani, wanarudishwa nyumbani. Lakini sasa hivi hii ni shule ya public na nilifanya tu kwenda kulilia mwalimu, akawaacha wakaingia na wakasoma, na kuna pesa wanafaa walipe by next month, kama watakuwa wamelipa hiyo pesa ni kurudishwa nyumbani, watarudishwa.
Yeah. Okay. Umesema wewe ndo mzazi wao, wewe ndo baba, wewe ndo mama. Sasa hii nyumba vile mnakaa?
Hii nyumba mwanzo iko na arrears ya 2 months haijalipwa. Mi ndio nalipa kwa hiyo pesa ambayo nimesema kufulia watu. Juu ile omena nikiendea hiyo moja, nikipata ndio tunakula, tunakula, tunakula mpaka stock.
So, okay.
Yeah. So tena mpaka wakati ule nitapata mtu amenipigia simu kuja kanioshee vyombo, kanioshee nyumba, nikipata tena ndio nitarudia nipate hiyo pesa tena nikimbie niende nilete omena ingine. Biashara si kubwa, ni hiyo tu ninafanya. Yeah.
So uko sure ukipata usaidizi wa biashara, biashara yako unaionaje hii yenye unafanya? Ukipata usaidizi labda stock ikuwe mzuri zaidi, unaweza endelea na itakusaidia na hao watoto.
Inaweza nisaidia nikipata tu biashara ambayo itaniinua hata kama ni hiyo omena na niendee ile mingi, yani inaweza nisaidia at least.
Okay.
Juu hiyo biashara ndio tunategemea upande wa kukula. Unapata tumekaa hata siku 2 kama hatujakula kwa hii nyumba. Nachemsha tu maji moto juu ya hawa watoto. Nachemsha tu maji moto na wapea wanakunywa na siku inaisha hivyo.
Okay.
Bado wananyonya, saa zingine wananyonya hakuna kitu, mimi mwenyewe sijakula. Hata
Hawa watoto wako na miaka mingapi?
Hawa wako na mwaka miezi 2.
Okay. Now, ladies and gentlemen, vile amesema ni kama amekuwa akitufuatilia na ameona kazi yenye tumekuwa tukifanya and tumekuwa tukisupport watu wengi sana ambao wako na mashida kama hizi, and I'm very sure kwamba tutasimama na Beatrice. Tumesimama na watu wengi na nina uhakika kwamba tutasimama na Beatrice. Hao watoto, the next time tunarudi hapa, tunaomba Mungu na watu wote ambao wanatusupport kwamba tukirudi hao watoto wakuwe na smile. Mambo ya shule, nyumba iko hapa, lakini kikubwa ambacho nasikia anaomba ni biashara. Akiwa na biashara itamsaidia kwa sababu labda pengine tunaweza tukalipa rent, labda pengine tunaweza tukalipa school fee, alafu tena atarudi kuomba. Okay? Labda pengine tutarudi kuomba tena, na sisi tunataka kusolve ile situation ambaye tuko nayo hapa. Sasa nilikuwa nawaomba kama team Madini, because mi najua kwamba hatujawahi kufail na mimi najua hatuwezi tukafail kwa situation kama hii. Kile kidogo ambacho utatoa na kile kidogo ambacho mtu mwingine atakitoa, tukirudi hapa najua tutafanikisha hii. And let me say thank you very much kwa kila mmoja ambaye amekuwa akishiriki kwa project zetu za kusaidia community na situation kama hizi. Let me say bye bye. Naamini kwamba tukirudi next time Beatrice atakuwa na smile, si ndio?
Yeah, kabisa.
Haya, tuseme asante.
Nashukuru. Asante na nashukuru nikipata usaidizi kwa maana kudeal na watoto kama hao, watoto wanne as a single parent si rahisi.
Yeah. Okay.
Ya watoto kwanza shule, wakienda shule na wapate kitu ya kukula. Saa zingine hao wakienda shule hii msaada yao ya tap to eat Ya shule ndio inawasaidia saa zingine wakule huko, wakikaa bila kukula nyumbani, wakienda shuleni wapate hiyo chakula tap to eat, ndio inawasaidia hata huko shuleni. Ni walimu tu wanawaonea huruma juu si eti hata hiyo 5 bob saa zingine nakosa. Ni 5 bob lakini saa zingine nakosa.
Okay.
Wanasaidiwa tu na wanakula.
Okay. Now, ladies and gentlemen, naweka namba ya simu hapa kwa kile kidogo ambacho utakipata, tafadhali tuhakikishe kwamba tumemsaidia Beatrice na hawa watoto wake. Hawa ni watoto wadogo, na kwa kile ambacho tutakitoa ndio itawasaidia tumfungulie Beatrice biashara ili aendelee kimaisha. Now, kama umemsikiliza Beatrice, ningekuomba kwamba tumsupport huyu mama yetu at least aweze kupata biashara akawalishe hawa watoto wake. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari nilikuwa nimesema tumefanikiwa kufanya kama school fee, shopping ya chakula, manguo za hawa watoto, lakini kikubwa ambacho tulikuwa tunaangalia tukimwekea biashara itamsaidia zaidi. Kama hali yake imekugusa, ningeomba umsupport kwa kile ambacho unaweza. Namba za simu zimewekwa hapo, nadhani unaweza ukaziona. Lakini kwa wale watu wote ambao wametoa support kuhakikisha kwamba huyu mama yetu anasaidika, niseme asante sana kwenu, na I hope this is happening because kwenye channel hii tumesupport watu wengi sana, na kama unatufuatilia kwa makini umeona baadhi ya watu ambao tumewasaidia kwa njia tofauti tofauti, but now the main thing ni kumempower Beatrice apate biashara ambayo inaweza ikamsaidia kulipa school fees za watoto, rent, chakula cha kila siku, lakini pia yeye aendelee kimaisha. Now Dennis Itumbi amefanya post ambayo ameandika kwamba UDA wins all seats on offer beating United Opposition. Sehemu ya Mbeere UDA imepata ushindi, Evurore UDA wamepata ushindi, Muminji UDA wamepata ushindi, West Kabras UDA wamepata ushindi, lakini pia Isiolo UDA wamepata ushindi kwa kupitia MP ambaye kulikuwa na by elections za MP wa Isiolo, lakini hapo pia UDA wamepata ushindi. Now the big question is, watu wa the United Opposition sasa hivi wanahisi vipi kumwona William Ruto kunyakua ushindi sehemu hizi? You know, now this is the second time, na nadhani nimeanza video hii kwa kusema kwamba now this is the second time William Ruto anapata ushindi sehemu ambazo watu hawafikiri kwamba William Ruto anaweza akapata ushindi, and especially right now wakati ambapo inaonekana kwamba wave ya William Ruto inapotea, watu wanamgeuka William Ruto. Nguvu hii anaitoa wapi? Ujanja huu William Ruto anautoa wapi mpaka anahakikisha kwamba chama chake bado imepata nafasi sehemu hizi? Nimeona comments za wananchi ambao wanasema kwamba kikubwa ambacho William Ruto anafanya ni fujo na wizi. Hicho ndio kitu ambacho watu wanasema online, but tujiulize hapa maswali machache. Kama watu wanajua kwamba William Ruto lazima ataiba, yani akipewa nafasi hiyo ataiba, kwa nini anawashinda kuzuia? You know, someone will say kwamba huwezi kucompete na deep state. If we can't compete with the deep state, na tunajua vizuri sana kwamba William Ruto ni mtu mgumu sana kumshinda, then why do we have the united opposition if they cannot fight for these chances? Mbona tuko na the united opposition? You know what is happening now is a reflection of whatever is going to happen in 2027. I know so many people will say kwamba IEBC ni watu wa William Ruto. Sasa ikifika sehemu ambapo unataka kupingana na William Ruto kwa kupiga kura nchini Kenya, utafikiria zaidi. So does that mean kwamba we are ready to lose the 2027 elections? Ama ni kitu gani ambacho kinafanyika? Kwa sababu sielewi. Most of the time hizi sehemu ambazo kunakuwa na hizi elections lazima vita vitokee. What is it that can be done? Because William Ruto anawauzia the United Opposition woga na kujaribu kuambia kwamba kila siku nikisimama juu ya haya magari ambayo nyinyi hamtaki nisimame, nikisema kwamba nitawashinda asubuhi na mapema, mnakasirika. Alright? Mnakuwa na hasira, lakini at the same time nikishinda, mnarudi kusema kwamba nimeshinda kwa sababu ya kuiba, mnarudi kusema kwamba nimeshinda kwa sababu nimeleta goons wakaleta vurugu pale, and especially Mbeere, hii sehemu ya Mbeere wanasema kwamba yule ambaye alikuwa anagombana na mtu wa DP tayari alikuwa na votes karibia 300 na hata kabla watu kupiga kura. Hicho ndio kitu ambacho kinasemekana kule Mbeere. Sasa yule candidate mwingine ambaye alikuwa amesimama na chama cha DP Yani yeye alienda pale tu kurepresent, yani kama mfano fulani, lakini haikuwa kwamba yupo kwenye competition hiyo, yani ile ilikuwa imeisha mapema sana. Kwani William Ruto anatumia njama gani? Anatumia nafasi gani? Because watu wasipoangalia hii kwa makini itakuwa ina affect sana elections za 2027 kwa ukubwa zaidi. Lakini pia watu wanazungumzia mambo ya hizi vita ambavyo vinatokea. Watu wanasema kwamba kama sasa hivi ndo kuna vurugu kwa kiasi hiki, what will happen come 2027? William Ruto, kuna rumors ambazo zinaendelea kwamba sasa hivi watu wanamtenga, watu wanamwacha. Nimeona video ambayo imesambaa kutoka kule Roysambu siku ya leo, sehemu ambapo William Ruto alikuwa anazungumza, watu wanatoka kule uwanjani, watu ni wachache, people are complaining. Kwa nini magari ni mengi kushinda wananchi ambao wanafaa kuhutubiwa na rais wao? Ladies and gentlemen, yesterday tukifanya analysis ya jana, nilikuja nikasema kwamba William Ruto ameachwa mwenyewe peke yake kule Kangemi. Siku ya leo the same thing inafanyika na inafanyika Roysambu. Tuna expect kitu gani kingine? Yaani the United Opposition tayari wamechukua crowd, wamechukua kila mtu, wameenda na wao. William Ruto amebaki na watu wachache, but to my surprise ni kwamba William Ruto bado anawa defeat. How comes? Ladies and gentlemen, nataka uchukue nafasi yako kuangalia video hii ya William Ruto kule Roysambu na kile kitu ambacho watu wanazungumzia, then we come back.
Nairobi. Pesa ile tumeweka Nairobi ni shilingi bilioni 250 in Nairobi, na nimesema hivi, hii Nairobi pia natoa pesa ya serikali shilingi bilioni 80 tupatie, tuongee na county government ya Nairobi, tujenge barabara zaidi, tuweke mataa, tuondoe takataka na tuhakikishe ya kwamba ile sewage system inafanyika na wananchi wa Nairobi wanaishi mahali pazuri. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Nasikizeni, si ndio? Hii Kenya, sisi viongozi, sisi wote, kila mtu apimwe na ile kazi amefanya, ama kila kiongozi, MCA apimwe na ile kazi amefanya, mbunge apimwe na ile kazi amefanya, gavana apimwe na ile kazi amefanya. Mimi kama rais mnipime na kazi yangu, ndio ama niaje? Sijui kama tunaelewana, kwa sababu huwezi kuwa umekuwa uongozini miaka 20 haionekani kazi yoyote umefanya. Yes, unajua hii Kenya iko watu vikundi mbili, iko watu wa makelele bila kazi na iko watu wa kazi bila kelele.
Ruto amekataliwa na watu. Unaona mpaka watu yani wa pikipiki watoki hapa na ati yako hapa na ni president.
Nyinyi mnataka watu wa kupiga kelele bila kazi?
Eh man, hii nayo favor imekataa. Ona vile watu wanashughulika, wana mind biashara zao.
Mnataka mtu afanye kazi bila kelele?
Cheki.
Kwa hivyo wale majamaa wananipigia kelele na waambia tulizeni boli, mambo bado, tulizeni boli, ama namna gani?
Kopa. Oh. Oh yeah.
Hii Kenya hakuna Wakenya wajinga.
Wow.
Wakenya wanajua kazi ya kila mtu, ama ni aje, my friend?
Hey. Imeharibika, si kuzuri.
Tunakubaliana?
Iko sawa.
Tunakubaliana? Na mimi nataka niwaulize.
Now, sasa kile kitu ambacho tunazungumzia inanirudisha nyuma kidogo sehemu ambapo tulianzia. Na tukianza, nimeanza na video ya mheshimiwa former President Uhuru Muigai Kenyatta, sehemu ambapo nimekuchezea video yake akizungumzia uongozi nchini Kenya kutoka 2022 mpaka 2032. Sasa ukiangalia hivi vitu ambavyo vinafanyika, kuna connection, ukiona kuna connection kati ya Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta, yani mimi nashindwa kuamini. Hichi ndio kitu ambacho hata mtu akiniambia sasa hivi itanipa ugumu zaidi kuamini kwamba inaweza kuwa ni ukweli, lakini pia nataka nikupe nafasi hii kwenye comment section, ladies and gentlemen, tell me what you think. Do you really think kwamba William Ruto kuna support ambayo anapata sehemu of which hata tusipomuona na wananchi, kuna support anapata na ako sure, that is why he is confident enough kutangazia wananchi na kuambia the United Opposition ambayo inaonekana ina influence kubwa sana kwamba atawashinda asubuhi na mapema. Lakini kweli Kwenye hizi grassroots elections anawapa mfano kwamba mimi naweza nikashinda. Yaani itakuwa ni kitu kigumu sana kuona William Ruto anarudi kukaa kwenye hicho kiti tena, lakini akiwa mjanja kuliko the other side, basi ana nafasi hiyo, kwa sababu sasa hivi the only thing ambayo inafaa kuwa applied hapa ni ujanja. Ukiangalia the way watu wana plan kupiga kura, the way people are talking about William Ruto, it's not good. Now it's time for the United Alternative kutuambia, kutuonesha pia ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya. Sisi kama wananchi ambao siku zote tutaimba one term, sisi tutasupport kila mtu ambaye anasema one term, lakini are they ready to prove a point kwamba sisi tukipiga kura, kura zetu ziko salama, zitalindwa, zitahesabika, zitatangazwa? Now ladies and gentlemen, tell me what you think on the comment section, lakini pia ni kuombe support yako kwa kusubscribe kwenye channel hii. Kama tayari umesubscribe, niseme asante na karibu kwenye familia. Lakini pia kama haujasubscribe unaweza ukasubscribe. The moment umesubscribe utaona kuna alama ya kengele utakuwa unaletewa hapo. Please do not forget to click that button. Hiyo itasaidia upate notification yetu each and every time tumefanya uploads kama hizi, usipitwe na chochote. Let me say bye bye for now. Let's meet in the next episode of the day.